Habari za jioni ndugu wapenzi watazamaji wa YouTube channel hii ambayo tunawaletea vitu mbalimbali vya kukusaidia katika maisha yako. Leo nimewaletea project ambayo ni ya kufanikiwa kimaisha, yani msimamo wa maisha yako. Je, ufanye kitu gani ili ufanikiwe? So nataka niwaeleze kwa wale watu ambao wana biashara zao, ambao wanataka kuanzisha biashara ama kuendeleza biashara zao katika maisha yao. Cha kukuambia tu kwa siku hii ya leo, nataka niwape mbinu za kuzingatia katika biashara ambayo unatakiwa uifanye au ambayo unaifanya. Katika maisha biashara ziko mbali, ziko nyingi sana, biashara ziko nyingi sana za kufanya. So kila mtu ana biashara yake ambayo anaitaka kuifanya au anaendelea kuifanya. Cha kwanza leo cha kuambia katika mtu ambaye anataka kuanzisha biashara yake. Kama unataka kuanzisha biashara yako, una mtaji wako ni mdogo sana, una mtaji mdogo sana. Cha kwanza, epuka kukatishwa tamaa na kitu ambacho unataka kukifanya. Epuka kukatishwa tamaa na kitu ambacho. Kitu cha pili, unatakiwa kujiamini kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani cha kwanza, jipe moyo kwamba wewe unaweza na ujiamini kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Cha tatu, so nachokuomba uepuke kama biashara yako unaianza, epuka kukopesha, yani epuka mkopo, mtu akwambie nikopeshe. So kama biashara yako ni ndogo, usitake sana kukopesha, usipende sana kukopesha, kwa sababu kukopesha kunasababisha biashara yako isiende mbele, irudi nyuma. Kwa yule mtu ambaye anataka kuendeleza biashara yake, cha kuzingatia ni kuendelea kupambana, yani upambane katika nguvu zako zote, yani upambane kwa nguvu zako zote bila kujali fulani yuko maeneo gani na fulani anafanya nini. So ukizingatia hivyo utafanikiwa katika maisha yako, utafanikiwa katika maisha yako. Haijalishi unapata faida ndogo sana wala unapata faida ambayo haikizi mahitaji yako ambayo unayataka. So cha kuzingatia ni hicho hapo. Cha kuzingatia ni hivyo ambavyo nilivyokupa hapo, nilivyokuambia. So ukizingatia hivyo utafanikiwa maisha yako baadaye, utafanikiwa maisha yako ya baadaye. So usisahau kusubscribe chaneli hii, kucomment na kulike, bila kusahau kushare kwenye sehemu mbalimbali, nao wapate kusikiliza maneno haya ambayo ni ya kimaisha, maneno haya ambayo yana faida sana katika maisha yetu.